Kwa majina naitwa Afia Ibrahim, niko hapa mtaa wa Kambangwa. Kwa kweli huduma ya maji kwa mtaa wetu wa Kambangwa kwa sasa afadhali kidogo, lakini hapo nyuma kidogo maji yalikuwa yanasumbua. Tunaweza tukakaa siku 4 hatujapata maji, na yakija yanakuja machafu na saa zingine yanatoka maji ya kisima. Lakini kwa sasa toka juzi jana nadhani walitangaza kwamba maji yatakaa masaa 8 hayatoki. Kweli mpaka jioni tukaangalia maji hayakutoka. Lakini leo asubuhi tunamshukuru Mungu maji yametoka na tumeweza kufanya huduma za maji kama kawaida. Amerudi na pressure. Mara yalivyotoka mwanzo alikuwa yana pressure ndogo. Lakini mpaka kufika kwenye saa 3 saa 4 imekuja pressure kubwa kama kawaida ilivyokuwa yanatoka kwa kweli. Kusema la kweli, kwa mimi binafsi niongelee nafsi yangu, sijawahi kutumia gharama ya kutafuta maji kwa sababu mimi nina vyombo vya maji vya kuhifadhia maji. Alafu sina familia kubwa.
Hali ya upatikanaji wa maji kwa siku mbili hizi kuanzia jana na leo, huduma nzuri, lakini siku za nyuma upatikanaji wa maji ulikuwa adimu. Unaweza kukata siku 3 4 maji hayapatikaniki mtaani. Inaweza kutusaidia kiasi kikubwa kwa sababu sasa wenye athari kubwa ni wakina mama ambao wao ndio wanafanya shughuli za nyumbani, kupika, kuosha vyombo na mambo mengine. Lakini sisi wengine matumizi yetu kama vile kukoga na mambo yote wakina mama. Lakini tunashukuru kutokana na adha hii kuisha, huduma zinaendelea vizuri majumbani kwetu.
Maji ndani ya siku mbili hizi kabla leo yalikuwa maji hayatoki, yalikuwa kwa tabu yani. Unaweza kuvizia usiku, unaweza kachuruzika ukachota ndoo mbili tatu yakakata. Kiamka asubuhi hakuna maji. Ndani ya siku mbili hizi tulikuwa hatuna maji. Mpaka ilifikia mpaka tunaenda kuchota kuomba kwa majirani, yani wenyewe visima. Kwa sababu maji ni muhimu ndani, alafu vyoo vyetu vya ndani hivi lazima uwe na maji mengi. Ukiwa ukijisaidia uflash maji mengi. Sasa lakini kuanzia usiku wa leo maji yameanza kutoka alfajiri. Mke wangu aliamka alfajiri akachota chota madoo, akajaza vyombo vyake, baadaye akakatika. Kukatika baada kama muda sio mrefu walikuja watu wa DAWASA hawa bwana, wakatuuliza mnaendeleaje hapo maji? Akamwambia maji hayatoki, angalia vizuri, wakarekebisha rekebisha kufungua, sasa hivi yanatoka tena kwa pressure kabisa. Changamoto bwana, maji yakikosekana changamoto ni kubwa, kwa sababu maji bwana ni uhai na maji ni muhimu. Kwa hiyo maji lazima tuwe na maji. Tunashindwa kama hivyo maji ya kupikia, maji ya kutumia, na sisi wengine tuna familia kubwa. Kwa hiyo maji lazima tuwe nayo muhimu. Yaani ikikosekana inakuwa bonge la changamoto. Alafu huku kwetu Msasani sio kama sehemu za Uswahilini, ukifika kuna bomba unaweza kununua ndoo nini. Ni vigumu huku, yani upate mtu akusaidia, yani kama jirani mnaishi naye vizuri ndo anakusaidia. Ukiwatoa wale wenye madumu kule, bwana nileteni maji yale wanauza, dumu moja anaweza kukuzia kwa 2000. 2000 familia hii utanunua madumu mangapi? Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa sana. Yakiwepo maji inakuwa kidogo, hata nyumbani unakuwa una pressure.
Jina naitwa Everlasting Lyaro, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Tuko leo mtaani kutembelea na kuona hali ya huduma baada ya kukamilika kwa matengenezo. Mnamo tarehe 1 Julai tulitoa taarifa kwa wananchi kwamba tutakuwa na matengenezo ya saa 8, lakini matengenezo yale yalienda kwa zaidi ya saa 10. Matengenezo ya kinga ya umeme ambayo yalikuwa yanafanywa na wenzetu wa shirika la umeme nchini, na baada ya kukamilika tuliweza kuwasha mtambo baada ya saa 12. Na mitambo ambayo ilikuwa imeathirika ni mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini ambayo inalisha asilimia 91 ya wakazi wa Dar es Salaam. Asilimia 91 ni vyanzo vyetu vya maji ambayo tunavitegemea. Ruvu Juu ina supply kwa wananchi kwa zaidi ya asilimia 36 na Ruvu Chini ni kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo ni vyanzo vikuu vya maji ambavyo wananchi wanavitegemea. Kwa hiyo hatukuwa na maji kwa muda huo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi hiyo mnamo Julai 2 tuliwasha mitambo na sasa tukaona ni wakati mzuri wa kutembelea maeneo ya kihuduma ili kuweza kujua kama wananchi wanapata maji na kama kuna changamoto ili tuweze kuzitatua. Na maeneo mengi yameshaanza kupata maji. Mpaka leo Julai 3 jioni tunategemea kutakuwa maeneo mengi ambayo yamebakia kama vile Mburahati, tuna maeneo ya Kigogo, tuna maeneo ya Tabata, tuna maeneo ya Temeke, tuna maeneo ya Kiwalani. Ni maeneo machache ambayo yamebakia maji kustabilize. Yaani maji yanatoka lakini yanatoka kwa msukumo mdogo. Kwa hiyo tuna maeneo hayo, lakini maeneo mengi yaliyobakia kuanzia Ruvu Chini, Bagamoyo mpaka katikati ya jiji tumepita maeneo mengi, huduma ipo, na ni kwa maeneo machache ambayo yana changamoto, na hiyo ni spidi ndogo ya maji, tunasema low pressure, ambayo inaendelea kuwepo kwa maeneo hayo. Na timu zetu za ufundi zipo, zimejigawa, zinakesha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya maji inaimarika katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Dar es Salaam na Pwani ambao chanzo chao kikuu cha maji ni Ruvu Chini na Ruvu Juu kwamba leo Julai 3 tunategemea kwamba maeneo yote yatarudi katika hali yake ya kawaida na wananchi wataendelea kuhudumiwa na Na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA.